Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara maadui walotia.
Suala muhimu ni vipi huyu Yazid aliweza kufika daraja hiyo ya kuwa atakuja katika kilele cha uongozi wa Kiislamu na kudai ukhalifa na kuwauliza watu mfano wa al-Imam al-Hussein alayhi salam na wengineo kuwa wampe bai'a na wamunge mkono. Jawabu ambayo kwamba ni fupi sana ni kuwa Yazid alifika hapo baada ya mazingira kutayarishwa, baada ya kufanywa muqaddimat, vitangulizi vyote vya kuweza kumfikisha hapo, baada ya kuharibika uongozi wa Kiislamu, baada ya ufisadi ulionea katika kila nyanja ya Kiislamu, baada ya Muawiya ibn Abi Sufyan kukita katika uongozi na kuwa ni mtawala wa Waislamu na kisha kuufanya uongozi wa Kiislamu sio ukhalifa bali ni ufalme, ikawa ni milki yao, uongozi ni haki yao, watapasiana namna wanavyopenda, kiwango cha kwamba yeye haoni haya wala hachelei kumpa mtu kama Yazid hatamu ya uongozi baada yake, huku akifahamu huyu ni nani. Mambo haya yalitayarishwa, yalifanyiwa utangulizi muhimu, ndipo Yazid akaweza kufika hapo. La sivyo, kama hakukuwepo na hayo matayarisho, hakukuwa na ardhia, hakukuwa na potential yoyote ile kwa Yazid kukurubia uongozi wa Kiislamu. Mambo mengi sana yalifanyika katika kumtayarisha Yazid kufikia hapo, na sisi twatakikana tuisome tarikhi kama nilivyotaja jana kwa ujasiri, kwa subira, na ili kwamba tuweze kuiona haki na kuiona waqi' bila ya sisi kujaribu kuficha mambo na kujaribu kuzika vichwa vyetu kwa mchanga, kuona mambo peupe. Vipi ilifika hali Muawiya akawa ameugeuza uongozi wa Kiislamu na utawala wa Kiislamu kuwa ni ufalme? Kivipi? Muawiya alifikia hapo kwa sababu ya kuharibika mfumo wa kisawasawa wa Kiislamu, kwa sababu ya kupotezwa nas na kwa sababu ya watu kurudi katika ijtihad ya kibinafsi, kwa sababu mfumo wa Kiislamu ulotaka waongoze watu katika mambo haya na kuwekea nidhamu haukuwa mfumo ambao kwamba ulifuatwa katika zama yoyote ile iliyotangulia. Mfumo wa Kiislamu ulikuwa ni mfumo wa nas, yani amri na uchaguzi wa uongozi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio ya watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuteua na ndiye ambaye kwamba Anajua miongoni mwa masahaba, miongoni mwa umma, nani ambao kwamba wana sifa za kuchukua uongozi huo. Ni kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mwenye kuwadhifisha hao ambao kwamba anataka wabebe risala yake, na yeye ndiye ambaye kwamba anajua ni muwasafat zipi zinatakana ziwepo na nani mwenye kubeba hizo sifa. Hakuachia watu wajiamlie, kwa sababu si kazi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka nas, na hii nas tutaiangalia katika mwisho wa muhadhara wetu huu insha Allah Ta'ala. Watu walipoiacha nas wakaweka nidhamu yao na mipango yao, ikawa haieleweki tena, Uislamu utapelekwa vipi? Angalia, khalifa wa kwanza aliuchukua uongozi kivipi? Aliuchukua uongozi katika Saqifa Bani Saida. Tarikh inashuhudia hilo na hakuna ambaye kwamba anapinga kuwa halikufanyika vile. Saqifa ilihudhuriwa na nani? Katika Muhajirun sio zaidi ya watu 6, na kiipote katika Ansar. Baada ya majadiliano na baada ya vurugu iliyokuweko na hata kutishia kupigana katika hicho kikao, kukaibuka kuwa kiongozi wa Waislamu ni Abu Bakar bin Abi Quhafa, na watu wakalazimika kuunga mkono na kukubali, na ikawa ndio hali. Walikuweko watu ambao kwamba walipinga na walikataa, na hii pia ni waqi ya tarikhi, si maneno ya kuzua. Ukisoma katika vitabu vya historia, Al-Imama wa Siasa, Tarikh al-Khulafa, Tarikh Tabari na zinginezo, na kwa yote mwenye kufuatia atapata kwamba haya mambo yalifanyika na kulikuwa na watu ambao kwamba hawakukubali, miongoni mwao akiwa ni al-Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Khalifa wa pili katika siku zake za mwisho mwisho akiwa katika haji, baada ya mazungumzo na baadhi ya watu kama inavyonukuliwa katika vitabu vya historia, alinena ya kuwa bai'a ya Abubakar ilikuwa ni falta, yani ilifanyika bila rawiya, bila kufikiria, bila mipango. Waqallahu sharraha, waqallahu almuslimina sharraha, Mwenyezi Mungu aliwaepusha Waislamu na shari yake kwa maneno yake. Na asema vile vile, faman aada limithli faqtuluh, mwenye kuliregea hili, mwenye kulifanya hili kama ilivyofanyika muueni. Hiyo ni amri, ni kauli ya khalifa wa pili. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuja, haikusimama kwa mwongozo wa hadith wala ya Qur'an kwamba hivi ndivyo tutakavyopeleka mambo yetu. Na hata Ansar wa upande huu hawatoi hoja ya kutoka Qur'an al-Karim wala kutoka kwa hadithi ya kusema kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa maagizo na hivi ndivyo kwamba ilivyofuatwa. Ilipofika zamu ya khalifa wa pili, aliingia vipi katika uongozi? Aliingia kwa nas ya Abu Bakr, kwa wasia wa Abu Bakr, wasia ulioandikwa na khalifa wa tatu. Ndiye aliyetoa amri kwamba huyu ndiye atakayetawala baada yangu. Mtume aliacha bila kutoa wasia. Abu Bakar akaingia kwa uchaguzi katika Saqifa, kisha akaingia Omar bin al-Khattab kwa nas ya Abu Bakr.
Alipojeruhiwa khalifa wa pili, kabla ya kufariki akaunda shura ya kumchagua kiongozi. Akaamrisha watu sita wajumuike: Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqas, Zubair bin al-Awwam, Talha bin Ubaidillah. Wajumuike waamue kati yao nani atakayekuwa kiongozi. Na ikatoka amri kwamba kama siku tatu hawajakubaliana wote wanastahiki kuuliwa. Ikaundwa shura ya watu sita. Hii ilikuwa kwa msingi gani? Kwa amri gani? Kwa maongozi ya nani? Kwa taujihati za nani? Hivi Uislamu haufahamiki, uongozi unapelekwa vipi? Leo katika ulimwengu wetu tuna demokrasia kama mfumo wa kuchagua kiongozi. Tuulize mashehe na walimu, mfumo wa Kiislamu wa kuchagua kiongozi ni upi? Ni kwa nafsi, kwa kurithi, kwa shura, uchaguzi? Nani anayechagua? Mfumo gani unafuatwa kuchagua? Vipi ataletwa kiongozi? Kila mmoja amekuja katika sampuli yake. Imamu Ali alayhi salam alipofika wakati wake, watu walimjia wakamlazimisha kukubali kuwa ndio kiongozi wao. Imamu Ali alayhi salam alipojeruhiwa katika mwezi wa Ramadhan na akajua kwamba yeye atakuwa ni mwenye kuondoka, akamwachia Alimamu Hasan alayhi salam. Sasa katika haya yote yalofanyika, ni mfumo upi unaofuatwa na Waislamu? Hata leo dola ya Kiislamu ikisimama, kwa mfano, mashehe wanasema vipi? Ni mfumo upi unaofuatwa? Nafuata vile ilivyokuwa katika kipindi cha khalifa wa kwanza ama wa pili ama watatu au wa nne. Na wanaotuambia kwamba tufuate sunna, sunna ipi inafuata hapa? Mwongozo gani unaofuata? Swali ambalo kwamba natakana kila mmoja ajifikirie na kuliuliza. Ala kulli hal, huu mfumo na kutokueleweka ilitengeza mazingira ya fauda, kutokuwepo na direction, kutokuwepo na mwelekeo, na kila mmoja akawa anaweza kuzua na kutengeza lake. Kukawa kuna faragh, kuna gap katika umma wa Kiislamu, na ndio maana kukapenya watu kama Muawiya na hata tukafika kwa mfano wa Yazid kufikia kiwango cha kutaka utawala, kwa sababu kulikuwa na gap, hakuna uongozi, hakuna mfumo. Mambo yaliharibika kwa sababu ya kutokufahamika ni mwelekeo upi Uislamu unafuata na unaandama, na kwa sababu uongozi wa kisiasa ndio ambao kwamba una athari katika kupeleka mambo ya watu na kuweka nidhamu na kuhakikisha kwamba uadilifu unafanyika na haki zinatolewa. Kulipokosekana mfumo ulowazi na kukakosekana nafasi ya viongozi ambao kwamba wanafaa kuutawala umma wa Kiislamu, natija yake ikawa kuna uharibifu, kukawa kuna ufisadi, kukawa kuna uchafu, kukawa kumeenea munkar na maarufu ikawa inapotea. System ya uadilifu ikawa haifanyi tena kazi. Kukaja viongozi ambao kwamba hamu yao kubwa ni kutawala, si kusimamisha haki, si kutekeleza uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka viongozi ili kwamba wajihudumie wao, bali ni kwa sababu ya kutaka kuweka nidhamu ya uadilifu katika jamii, kupatikane adalat, kupatikane order, haki zisipotee, kuamrishwe mema, kukatazwe maovu, watu wathibitike, watu wafuate njia sawa ili waweze kukamilisha maisha yao kwa namna ambayo kwamba inafaa. Na ndiyo kazi ya mitume na ndiyo kazi ya aulia. Kiongozi wa Kiislamu anabeba amana ya kulea nafsi za watu, anabeba amana ya kuhifadhi mali za watu na haki za watu, anabeba amana ya kulinda uhuru wa watu na kujenga mazingira ambayo kwamba yanawawezesha wao kuweza kupanda ngazi za imani na kujileta karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hili lilipotea kwa taratibu sana. Utaona kwamba toka mwanzo, baada ya watu kuachana na khat aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulianza kuingia matatizo katika mwili wa Kiislamu. Na kuna mifano mingi tu ambayo kwamba mtu anaweza kuiona katika suluku ya umma baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati hautoshelezi, bali ni kutoa mifano tu michache ambayo kwamba inatukutusha na kutukumbusha uharibifu ulianza vipi na ulienea namna gani mpaka ukafikia kiwango ambacho kwamba Imam Hussein alayhi salam hawezi kuvumilia tena. Ni lazima tu afanye jambo ambalo kwamba si la kawaida, lazima ajitoe muhanga. In lam yastaqim dinu Muhammad illa biqatli faya suyufu khudhini, ikiwa dini ya Muhammad haitokuwa ni yenye kusimama kisawasawa, basi panga zinichukue. Ilifikia vipi hali hiyo? Kwa sababu ya uharibifu uliotokea, na ilikuwa ni hatua baada ya nyingine. Kwa kukubali tu kuondoka katika nas, kukaanza kuzorota nidhamu ya Kiislamu, udhaifu ukaingia katika mwili wa Kiislamu, na ndio athari tulionayo mpaka leo hivi. Leo Waislamu zaidi ya bilioni, lakini hatuna umoja, twauana, twapigana vita kila mahali, hatuwezi kukaa pamoja, twazozana, mapote kila mahali yanagombana. Hii mbegu yake ilipandwa siku hizo, mbegu kidogo, mambo machache ambayo kwamba yalifanyika katika kipindi cha kwanza kabisa katika historia. Tunaelezwa vita vya watu walioritadi na watu waliokataa kutoa zaka katika kipindi cha khalifa wa kwanza. Khalifa wa kwanza alihukumu kwa miaka miwili tu. Katika hiyo miaka miwili kuna watu ambao kwamba wanasemekana waliritadi na wengine wakakataa hata kutoa zaka. Katika mapambano na hawa watu kulitokea dhuluma, ukauliwa abria, innocent people waliuliwa. Mfano wa wazi ni mfano wa Malik bin Nuwaira. Malik bin Nuwaira maskini hajaritadi, hajakataa kutoa zaka, lakini kwa sababu ya mke wake kuwa ni mrembo sana, Khalid bin Walid hakuvumilia kumbakisha Malik bin Nuwaira hai. Hivyo utasoma katika vitabu vya kihistoria, soma katika matukio ya mwaka huo, utaona nini kilichofanyika. Akauliwa Malik bin Nuwaira, na usiku huo huo Khalid bin Walid akamchukua mke wake. Kichwa cha Malik bin Nuwaira na vichwa vingine vikapikwa, ikawa ni supu ya watu. Haya yanafanyika kipindi si kirefu baada ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Leo mkiona ISIS au mkisikia habari za ISIS kukata maini ya wafu na kuyala na kupika na kufanya nini. Haya yote hayakutokea leo, bali yalitokea hata katika zama zile. Na khalifa wa pili alikuwa na ugomvi mkubwa na Khalid bin Walid, hata akataka kwamba achukuliwe aadhibiwe, aidha kwa kumuua Malik bin Nuwaira bila kuwa yeye anastahili kuuliwa, au kwa kulala na mke wake baada ya kuuliwa Malik bin Nuwaira pasina haki. Lakini hilo halikutokea. Kukaanza ta'tilul hudud, amri na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikawa zaanza kupuuzwa na zaanza kuwekwa kando. A fact. This is a fact. Si mambo ya kuzua wala ya kukashifu wala ya kutukana na kadhalika, bali tunaisoma tarikhi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Katika hicho hicho kipindi ndipo napata huquq za Ahlul Bait alayhim salam kuchukuliwa. Na sitaki kuingia sana katika hilo, maana ni mada mrefu. Fadak kapotea, urathi wa mtume ukawa hauwezi kuwafikia wenyewe, ikashambuliwa nyumba ya utume na kadhalika. Katika kipindi kilichofuatia, sera ya uongozi katika zama za khalifa wa pili pia ikawa imebadilika na kuwa kinyume na ilivyokuwa sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hasa katika mambo ya economy, hasa katika mambo ya kutoa. Mtume alikuwa akisawasisha baina ya watu, akiwapa kisawa sawa. Khalifa wa pili akaonelea atofautishe matabaka, Makuraish wasiokuwa Makuraish, Ansar wasiokuwa Ansar, kabila hili na kabila lile, akawa anafadhilisha katika ataa. Baada ya muda akagundua kwamba hii sera yake si ya kisawasawa, na mwenyewe anena kwa maneno maarufu na wenye kusoma wataweza kuyapata katika vitabu kama vile Alimama wa Siasa, inni kuntu ta'allaftu nasa bima sana'at fi tafdhil ba'dhin ala ba'd, nilikuwa nimewatengeza watu na kuwafadhilisha baina yao. Wa in ishtu hadhihi sana, atamani kwamba lau akiishi kipindi kinachofuatia, sawaitu baina nas, ndawasawasisha baina ya watu. Falam ufaddil ahmar ala aswad, sifadhilisha mwekundu kwa mweusi, wala arabiyan ala ajamiyin, wala mwarabu kwa asokuwa mwarabu. Wa sana'atu kama sana'a Rasulullah wa Abu Bakr. Matamanio ya khalifa wa pili. Na hayo utayapata katika Tabari na kitabu cha Tabarani na Dhahabi na Masudi na Haitami, wote wameeleza haya mambo niliyoyataja. Katika kipindi kilichofuatia cha ukhalifa wa Uthman bin Affan kulifanyika mambo kadha wa kadha ambayo kwamba yalikuwa vile vile katika mzururu ya kubadilisha mkondo na sera ya uongozi katika Uislamu. Wakaregeshwa watu waliofukuzwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama vile Hakam, Marwan bin Hakam, mwanaye Al-Hakam. Hakam alifukuzwa na Mtume kutoka Madina, akaregesha na akawa anapata katika Baitul Mal. Abdullah bin Abi Sarah, ndugu yake kwa kunyonya, na huyu vile vile alikuwa katika watu ambao kwamba walikuwa wamefukuzwa, bali damu yake ilikuwa ni imwagwe. Vile vile akawa mwenye kuregeshwa na kupawa amani. Kuna watu ambao kwamba walikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi katika miongoni mwa wasahaba wakubwa kubwa kama vile Abu Dharr al-Ghifari.
Wakaondolewa, wakafukuzwa katika mji wa Madina. Na mwajua kwamba Abu Dharr al-Ghifari alifariki katika sehemu ya Rabdha ambayo kwamba ni umbali wa kilomita au maili 200 kutoka Madina peke yake. Nini sababu? Kwa sababu ya kupinga kwake waziwazi utawala na kupinga mambo ambayo kwamba alikuwa anayaona ni kinyume na sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kulikuwa na watu kama Walid bin Uqba. Huyu ndiye ambaye kwamba hii aya ya Qur'an al-Karim, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ilishuka kwa ajili yake. Fasiq akawa ni mwenye kutawala katika mji wa Kufa, na kipindi kimoja akawaswalisha watu swala ya alfajiri kwa raka 4, akawarudia watu kuwauliza kwamba naweza kuwazidishia, manake leo nina nishati kubwa sana, na kwamba nina nishati ya kuswali kwa wingi. Kisha akatapika katika mihrab kwa ulevi na kadhalika. Watu kama hawa ndio waliokuweko. Hivyo uharibifu na dosari zimeingia katika mwili wa Kiislamu. Na Imamu Ali alayhi salam alipoingia kwa hivyo katika hatamu ya uongozi, alikuta mambo ni kama hivi yalivyo, yameharibika katika kila nyanja, sio katika mambo ya kisiasa, sio mambo katika ya kiuchumi, sio akhlaqi za watu, sio mienendo za watu. Kuna kila aina ya uharibifu. Na akawa anashughulishwa na vita toka mwanzo na upinzani mkubwa kwa sababu ya dunia, kwa sababu watu walikuwa wakitaka awe ni mwenye kuwagawia miji na kuwapatia nafasi kujipatia mali. Hilo lilipokosekana akapigwa vita mpaka pale Muawiya alipoingia sasa na akawa ndiye mtawala baada ya kuuliwa alimamu Ali alayhi salam, na akaubadilisha uongozi kuwa ni ufalme. Muawiya akajenga sera ya ugaidi, terrorism. Watu wakawa wanaishi katika hofu. Akawa anatuma wajumbe wake kila sehemu kuwashambulia watu ambao kwamba hawakubali amri yake, na hususan ambao kwamba walikuwa na hawa na mapenzi kwa Ali bin Abi Talib. Watu walitumwa Yaman, walitumwa Kufa, walitumwa Basra, watu walikuwa wakiuliwa. Bali dhanna, ukidhaniwa tu kwamba wewe una alaka ya aina fulani na Ali bin Abi Talib, utakuwa ni mwenye kosa haki yako, nyumba yako itaporomoshwa na unaweza kuuliwa. Ndicho katika hicho kipindi ukauliwa baadhi ya masahaba muhimu kama Hijr bin Uday na mwanaye, ambapo alipoulizwa Hijr bin Uday atoe baraa kutoka Amir bin alayhi salam, yani amkane Amir bin Ali bin Abi Talib alayhi salam, akataa, akasema basi utauliwa. Akamtanguliza mwanaye kuuliwa mbele yake ili kwamba ajue kwamba amekufa kwa wilaya ya Ali bin Abi Talib, na yeye vile vile akauliwa. Kisa moja kinachohuzunisha na pia kinachekesha. Mtu mmoja alipatwa na moja katika maulamai kwa kaburi la Hijr bin Uday, akamuuliza hili ni kaburi la nani? Akamwambia hili ni kaburi la Sayyidina Hijr bin Uday. Alikufa vipi Hijr bin Uday? Aliuliwa na Sayyidina Muawiya radhiallahu anhu. Kwa nini akamuua? Ni kwa sababu alikuwa anampenda Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Ni wote maktul, qatil, aliyedhulumiwa, wote ni sawa sawa, wanaenda sare. Hijr bin Uday, Sayyidina Hijr bin Uday radhiallahu anhu aliuliwa na Sayyidina Muawiya radhiallahu anhu kwa sababu alikuwa anampenda Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Hii ndio dini ambayo kwamba watu walitengezewa. Mafuhumu haya Yani akili ya mtu inatengezwa kwa namna ambayo kwamba itakuwa ni muattal, imefungwa, hawezi kufikiria vipi. Almuhim, kulifanyika mambo kama haya, watu wakawa wameleleka kwa sera ya kulaani mtu kama vile Amir bin Ali bin Abi Talib. Ikawa ni pati ya khutba ya Ijumaa kumlaani Imamu Ali, ambaye kwamba Uislamu ulisimama kwa upanga wake na kwa ujasiri wake na kwa imani yake na jihadi yake. Ikawa kuna watu wamezaliwa, wamezeeka mpaka wakazeeka wakijua kwamba huyu ni adui, anafaa kulaaniwa. Manabir za Kiislamu zikawa zinazungumzia hilo. Ahlul Bait hawana haki, wakawa wamefukuzwa kila pande. Hivyo ndivyo kwamba hali ilikuwa imefikia. Muawiya alitumia mali ya Kiislamu kununua dhimam, kununua watu, kuwahonga. Na ndio utaona vile vile dori ya mali na kuipenda dunia namna inavyoweza kucheza nafasi. Ubaidullah ibn Abbas, kazini yake Imam Hasan alayhi salam, alimwacha al-Imam al-Hasan akajiunga na jeshi la Muawiya kwa kununuliwa, na akaondoka na jeshi kubwa la Imam Hasan alayhi salam kuitaka dunia. Hizo ndizo zilikuwa mbinu za Muawiya. Kwa namna yote ile atanunua watu, atawabribe watu, atawaua watu kwa sumu, kwa hila, kwa namna yote ile, ili kwamba yeye aendelee kubaki. Huyu bado anatambulika na baadhi ya watu kama Amirul Mu'minin. Muawiya ambaye kwamba alikuwa anachukizwa na kutajwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika adhana. Siku moja amepatikana akiwa katika hali ya huzuni, gham. Isome sharh ya Ibn Abdul Hadid ya Nahjul Balagha, utapata maneno haya. Ana huzuni mkubwa. Nini kinachokuhuzunisha? Kwa sababu anatajwa Mtume Muhammad mara tano pamoja na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akanena, Allahumma illa dafnan dafnan, hilo pia litakana lizikwe. Hivi ndivyo mambo yalivyofikia. Wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewatanguliza wakawa hawana nafasi na uharibifu ukawa umeenea. Mambo yalifikia hapo mpaka tukafikia kiwango cha kumwingiza Yazid katika utawala. Ndipo pale Imam Hussein alayhi salam alipozungumziwa na Marwan bin al-Hakam akimshauri kwamba akubali utawala wa Yazid, akasema wa ala al-islami salam idh qad buliya ibtuliya bi riayat au bi qiyadat mithl Yazid. Uislamu kwa heri ikiwa utakuwa ni wenye kuchungwa bira'in mithli Yazid, kwa kiongozi kama vile Yazid. Uislamu ni kwa heri. Manake huyu akiwa ndiye kiongozi, mtu mwenye kutangaza uwaziwazi uchafu na ufedhuli na fujur, asiogopa kuzini, asiogopa kunywa tembo, vipi hali itakuwa ya raia? Nani atakayehifadhi umma wa Kiislamu? Istahwadha alaihim ash-shaytan faansahum dhikra Allah ulaika hizbullah ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytan humul khasirun, aya 19 katika surati al-Mujadila. Tutazungumza upande wa nas, ni aina gani ya uongozi uliotakana, nani ambao kwamba walikuwa wanafaa kwa nusus ya Qur'an Karim, kwa nusus za Qur'an Karim na hadithi, ili tuweze kujikumbusha haya katika vikao hivi, ndipo tujue huyu muslih anasimama katika nafasi gani, huyu anayeleta marekebisho ni mtu wa aina gani, na ni vipi sisi tuweze kumwelewa na kumsoma. Kwa sababu ya wakati kusonga sana, nitakomea hapo nikiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufik na atupe uwezo wa kuweza kuitambua haki na kuweza kuifuata Na kuweza kuijua batil na kuiacha. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara maadui walotia.